Niko na one of my son, karibu sana.
Yes, kwa majina naitwa Roy Mutitu.
Karibu sana Roy.
Nimetoka side za Kariobangi.
Yes.
Pasi amenitoa mbali juu kama si yeye singekuwa hapa mahali niko saa hii.
Na son, niko tu na swali mbili ningekuuliza. Kwanza tueleze ulitoka kwa life gani?
Hapo mwanzo mi nilikuwa naiba. Sikuwa naiba ati na mkono ama na mdomo, ni kisu. Unaona? Utanipatia, ndachukua. Na si ati niko upole, utanipea juu mimi nataka, unaona? Na sasa ilifika mahali pia nikaona hapana. Mimi nilienda nikaamua heri kureform. Na vile nilikuja kwa church mimi nikapasi tukaongea na yeye, kaniombea, kaniambia nitasimama na wewe, unaona? So hata watu wengi waaminingi, hata mahali huko Bangu nikienda juzi shingi huko nikipitia huko, watu waaminingi. Ai, huyu ni yule jamaa kweli? Hapana, aje, unaona? Sasa hivi mimi nakaa, mimi niko na familia, siko na familia mbeleni, sikuwa itafuta, unaona? Sasa hivi mimi natafuta pesa na hustle, napata pesa yangu, sisumbuani na mtu, niko free, unaona? Naweza hata jipanga nipange maisha mengine hapo mbele, unaona?
The reason ya wewe kuingia crime ilikuwa ni nini? Nini ilikupush ukaingia kwa crime?
Mimi kile nilipush kwenye crime ni background. Mahali nilikuwa nimezaliwa, tuko watu saba, tuko wa saba. So unaona naeka mama yangu pressure, nataka hii, nataka hii, naona hizi vitu hizi nifanyia. Alafu pia wale marafiki niko nao karibu nao, unaona? Si mtu anadhani nimetoka tufanye hivi kazi tupate ati do. Hapana, tuende hivi tuende hivi, unaona? So pia unaona hii pesa ni pesa ya haraka, unaona? Ni pesa utakosa ukienda ukirudi, unaona? So mtu anajipata tu kwa crime.
Na sasa kuna kijana pale nje ambaye ningetaka umuadvise. Mmoja anafikiria kuingia kwa crime na mwingine ako kwa crime. Unaweza wa advise aje?
Huyu mwenye anafikiria kwenye crime, naweza muadvise nimwambie crime does not pay. Ile kitu hailipi, hailipi, inakupoteza. Mimi nimekuwa na marafiki wengi sana na saa hii wayuko. Wamekufa, wamezikwa na hiyo imesahaulika tu, unaona? Na pia wewe mwenye kwa crime, crime ni sawa utapiga, utapata hata 50,000 lakini haiwezi kusaidia. Ile ni jasho ya mtu umechukua, unaona? So hakuna siku kitu itakufanyia, itakupeleka jela, itakuletea ugonjwa, yani haiwezi kusaidia, unaona? Lakini wakati huo umeamua tu kureform, umeacha na uamue tu na roho yako tu. Uachane nayo tu uende kwa God, utasaidika. Life yako itachange, utaona change.
Amen. Na pia ningetaka labda uadvise kijana about kujifanyia kazi kwa mikono yake. Unaweza waadvise aje? Because sometimes kuna vijana pale nje hawataki kufanya job, hata hizo opportunities zikipatikana. Unaweza aje advise vijana about kujifanyia job na mikono yao?
Mimi naweza advise tu mtu, unaona kujifanyia kazi na mkono yako.
Because for now sasa unafanya nini kwanza tu?
Kwa sasa hivi mimi niko kwa matatu vile tunaongea hivi, unaona?
Yes.
Mimi na deal na kulipisha gari na saa zingine wakubwa wangu wananiaminia, wananiachia stage, weka hapa, tuangalie magari zimebeba zimefanya, unaona? Na unapata ile kidogo unapata, wewe unashukuru, unaona? Hata nikwambie kitu kingine tena.
Yes.
Unaona hii kazi ya kuandikwa hii ni kazi mzuri sana. Ni sawa kuliko crime.
Yeah.
Unaona? Juu once umepata hii 500, hii 500 ukipeleka kwa nyumba itakusaidia pakubwa sana kuliko hii ngiri 10 yenye umeacha mtu akilia na hujui pale alitoa, ni jasho yake alitafuta. Unaona? Labda ilikuwa pesa ya hospitali, wewe umeichukua. Haiwezi kusaidia, wewe itakuwekea kasi, unaona?
Thank you son, and we thank God kwa sababu ya kukubali kujifanyia kazi kwa mikono yako. And then mi wanaambia watu hakunanga kazi ya pesa ndogo, because kwa hii maisha lazima uanzie mahali and then unaenda ukipanda from one glory to another to another glory.
Yes. Ni ukweli. Yes.
So I believe that very soon wewe ambayo unafanya hiyo kazi ya matatu, very soon pia utakuwa na matatu yako, because nime meet na watu wengi walikuanga wa driver, wengine walikuwa makanga, na leo wako na matatu zao kwa stage.
Ni ukweli. Yes.
Because the moment umeingia kwa market, una learn a lot, unaelewa a lot.
Ni ukweli.
So the end of the day hata unakuja unakuwa na kile ulikuwa unaona.
Yes.
So nashukuru sana juu yako. Labda sasa uko na wife na Mungu amekubariki na mtoi na ni baraka.
Yes, niko na wife na mtoto. Yes. Yes.
Life ya kijana, because bado wewe ni kijana na wife. Unawezaje advise young people, because lazima wawe na family?
Mimi naweza, yes, unaona mimi naweza advise aje? Unaona hii family ni wewe uamue tu. Unaona once wewe kwanza utafute kazi, si ndio? Unapata tu hii 300, unaona 300 imetosha, 300 tu peke yake. Hii sio tu hata ni ya kusave, ni ya nyumba tu, hii 200 ni ya kutumiwa.
Yes.
Once umepata huyu mtu wako hapo, utaweza kufanya hata kazi, utapata bidii, unaona? Juu unajuaje inategemewa jioni, unaona? Lakini kama uko peke yako hivi, wewe hujali hata utatafuta hiyo kazi, hata utatia bidii, unaona? Lakini once unajua, hapa nategemewa jioni, mimi ndio hapa, mimi ndio kila kitu. Hiyo utajituma, unaona?
Hiyo utajituma.
Na wife anakupea strength gani?
Na wife pia anakupea, wife atakuongelesha pia na kuadvise, na wale unaenda wrong pia atakwambia.
When uko na wife una feel
Pia atakupea pressure pia bado.
Yes.
Pressure kidogo lazima akupatie, unaona?
Na hiyo ndio itakusukuma kwa destiny.
Hiyo itakusukuma sasa ufanye kazi kabisa.